Karibu katika jambo la leo la Mei 3 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Wananchi wa mkoa wa Mwanza wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pindi matukio ya ukatili yanapotokea ili kutokomeza matukio hayo ambayo yamekuwa kero katika jamii. Rai hiyo imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa wakati wa uzinduzi wa jengo la dawati la jinsia wilaya Nyamagana, ambapo amesema ndani ya mkoa wa Mwanza bado matukio ya ukatili yameendelea kutokea, kwani kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio ya ubakaji 235 na mwaka 2023 yakiripotiwa matukio 254, huku takwimu za matukio ya kuwapa wanafunzi ujauzito yakiendelea kuongezeka.
Kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio ya ubakaji 235. Mwaka 2023 yameripotiwa matukio 254. Januari hadi Aprili mwaka huu yamesharipotiwa matukio ya ubakaji 48. Tunaposema matukio ya ubakaji, bila shaka mtaweza kuelewa. Tunapotaja idadi hii, ina maana walioathirika na matukio ya ubakaji ni wangapi, lakini pia matukio hayo pia yanahusisha pia na ukamataji watu mbalimbali ambao wameweza kufikishwa katika vyombo vya kisheria na hatua mbalimbali zikachukuliwa. Kwa hiyo tatizo la ubakaji bado lipo na linaendelea kuripotiwa kwa sababu watu wamepata elimu na hawana uoga. Matukio ya kulawiti kwa mwaka 2022 yalikuwa matukio 91, mwaka 2023 matukio yameripotiwa 84. Januari mpaka sasa mwezi wa 4 mwaka huu matukio 22. Kutupa watoto mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 16, mwaka 2023 matukio 19, mwaka huu kwa hii miezi minne matukio 8. Matukio ya wizi wa watoto mwaka 2022 16, 2023 16, mwaka huu kwa hii miezi minne kuna matukio 3. Bado tuna changamoto ya matukio ya kuwapa mimba wanafunzi. Mwaka 2022 yalikuwa matukio 285, mwaka jana 195, na miezi minne matukio 54 yamekwisha ripotiwa. Ukatili kwa watoto mwaka 2022 yalikuwa matukio 72, mwaka jana matukio 63. Kwa miezi minne ya mwaka huu matukio 25.
Aidha, mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi amesema moja ya changamoto ambayo imekuwa ikikwamisha ufuatiliaji wa matukio ya ukatili ni ile tabia ya baadhi ya wananchi kukwepa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, hususan pale inapotokea matukio yanayohusisha ndugu au familia. Hivyo ni vyema wakatoa ushirikiano ili kutokomeza matukio hayo. Kiwanda cha kuchakata pamba ambacho ni mali ya chama kikuu cha ushirika wa pamba mkoani Mara kilichopo kijiji cha Mugango wilayani Musoma kimeathiriwa na mvua baada ya kina cha maji cha ziwa Victoria kuongezeka na kupelekea maji kuingia kiwandani humo. Jambo FM imefika kushuhudia athari hizo, ambapo mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika wa pamba Mara Bwana Daudi Iramba amesema baadhi ya mitambo imemezwa na maji, huku akiomba serikali kuridhia ombi la chama hicho la kutaka kuuza mitambo iliyochakaa kama vyuma chakavu ili kupunguza hasara.
Maji, volume ya maji kwenye ziwa imeongezeka, ambayo imeathiri sehemu kubwa sana ya kiwanda chetu, maeneo ya kiwanda cha mafuta oil mill na baadhi ya godown kama ulivyojionea. Kuona namna gani tunaweza kuokoa hizi mitambo isizame katika maji. Kwa hiyo sehemu kubwa mali hizi zimeshachakaa kama mnavyoona. Kama ni kufufua kiwanda hiki, mitambo mingi imeshachoka, haina spare, inahitaji kujengwa upya. Na bahati mbaya tumeomba kibali kutoka ofisi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dodoma kwa ajili kupata kibali cha kuuza vyuma chakavu ili kufanya maendeleo mengine ya chama. Lakini bahati mbaya mpaka leo hii kibali hiki hakijatoka. Tunaambiwa mpaka kitoke ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaendelea kufuatilia ili tupate kibali hicho na kuweza kuuza vyuma hivi kama ulivyoviona.
Na jambo la leo kimataifa, Rais wa Kenya William Ruto ameiagiza Wizara ya Elimu kuahirisha tarehe ya ufunguzi wa shule kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Agizo hilo jipya limetolewa ikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya muda uliokuwa umetangazwa awali wa kufunguliwa kwa shule Mei 6 mwaka huu. Awali shule hizo zilipangwa kufunguliwa Aprili 29, lakini iliahirishwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kutokana na mvua kubwa kunyesha. Machogu alisema wamepata taarifa kuwa baadhi ya shule zimeathiriwa vibaya na mafuriko yanayoendelea na kusema kuwa Kuwapeleka wanafunzi na wafanyakazi katika shule zilizoathirika kutakuwa ni kuhatarisha maisha yao. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp channel, X pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.